Hayo ni huko Manyara. Sasa tuelekee huko Zanzibar ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amemteua Said Hassan Said kuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar kuanzia leo.
Taarifa ya ofisi ya mawasiliano Ikulu Zanzibar imesema Saidi ataapishwa hapo kesho. Na katika hatua nyingine, Chama cha Mapinduzi CCM kimempitisha jina la Zuberi Ali Maulidi kuwa mgombea wa Baraza la Wawakilishi kupitia chama hicho.
Na mtoka katika upande wa taarifa nyingine ambapo baadhi ya wakazi wa Sinza Tandale mkoani Dar es Salaam wameliomba shirika la maji safi na maji taka DAWASCO kuwaunganishia maji ili kuondokana na kero mbalimbali wanazopata kutokana na ukosefu wa maji safi na salama katika maeneo yao.
Wakizungumza na mwandishi wetu katika wakati wa zoezi la kubaini wezi wa maji, wakazi hao wamesema kuwa eneo hilo limekuwa na ukosefu wa maji kwa kipindi kirefu sasa, na hivyo kuwalazimu kununua maji kwa watu waliojiunganishia huduma hiyo kinyume cha sheria. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Harriet Shija.
Eneo la Sinza Tandale ambalo linadaiwa kuongoza kwa matukio ya wizi na uharibifu wa miundombinu ya maji katika mkoa wa Dar es Salaam, ikifuatiwa na maeneo ya Mburahati na Mabibo. Kutokana na kuongezeka kwa matukio ya wizi wa maji, shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO limefanya operesheni ya kukamata watu waliojiunganishia huduma ya maji kinyume cha sheria na kukata mabomba yaliyounganisha maji pamoja na kukamata vifaa vilivyotumika kwenye wizi huo.
Taratibu za shirika, matengenezo yoyote yanafanyika na shirika kwa maana ya DAWASCO. Kitendo cha kutoa mita maana yake umevunja sheria, wewe ni wizi wa maji. Sasa fundi tafadhali fungua.
Akizungumza wakati wa operesheni hiyo, meneja wa DAWASCO kanda ya Magomeni, Injinia Pascal Fumbuka, amesema kuwa wakazi wa eneo hilo wamekuwa wakijiunganishia maji kiholela na kuwauzia wananchi kwa bei ya juu na kuwataka wananchi wafuate sheria ili waweze kuunganishwa na huduma hiyo.
Lakini niwaombe tusitumie malalamishi haya kutaka kuhalalisha wizi wa maji. Serikali itapata mapato, shirika litapata mapato, tutashindwa kuyatibu maji kwa madawa, mtapata maji ambayo sio safi na salama. Hapa huna uhakika kama maji haya hayapiti chooni kwa mtu. Huna uhakika. Bomba limetoka sehemu ambayo wewe hujui lilikopita. Lakini kimsingi kwenye bomba letu sisi tutaweka maji ambayo tuna uhakika na afya za wananchi.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wametoa malalamiko yao kuhusu upatikanaji wa maji katika eneo hilo na kuiomba DAWASCO kutatua kero zao.
Japokuwa wanaiba kitu nayapata. Sasa mkiwa yani yashaondolewa pale na pale, kama hamkuweka kama mnavyodai, no, mzee kama mimi nitakwenda wapi niyapate maji? Tuwekeni mabomba. Mbona enzi hizo tulikuwa na mabomba barabarani bwana, unalipa senti 1 unapata ndoo ya maji.
Na haya mabomba sasa hivi ndio yanatusaidia, lakini Tandale kulikuwa na shida maji. Maji tulikuwa tunafuata Mwananyamala. Maji huku Tandale ilikuwa hamna muda mrefu sana. Yaani haya mabomba sasa hivi yalivyokuja ndio yanatusaidia haya Mchina.
Zoezi la kukamata watu waliojiunganishia maji kiholela katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam lilianza miezi kadhaa iliyopita kufuatia agizo la Rais Dr. John Magufuli kuhakikisha kuwa wananchi wanaunganishwa na huduma ya maji safi na salama. Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.